Sana bana kuweza kuwepo pamoja na nyie na mzuka mzuri zaidi kuhakikisha kwamba kila mmoja anacheka hapo na enjoy mno. Serious. Pale nani? Tasuba pale. Tarehe 7 Ijumaa hii. Nitakuwa pale mbele nitahakikisha nafanya comedy na tour, naelezea story zangu mimi kuhusiana na vitu vingi sana. Au niwapeni story moja kuhusu ex wangu. Sema sasa Kitimela yupo hapa. Sasa Kitimela binadamu serious. Baby msimama hapo nani? Maana unajua ukiwa na mtoto mzuri yani, au mtoto mrembo au mtoto yani yuko vizuri, anakula chakula kimejikusanya sehemu moja. Yaani sisi unanielewa? Unajua ukiwa na mtoto mrembo hata kama sura hana, lakini akana jikusanya sehemu moja nzuri, unaambia, baby hebu simama wasalimie shemeji zako, unaona? Lakini mke akiwa au baby akiwa kidogo yupo tu aeleweke eleweke na utasikia, yani huyu usimuone hivi, ni mtu wa maombi, ni mtu mwema, yani ni mtu mwema. Mtu mwema vipi bwana? Bwana makofi na vigelegele kwa mimi bwana. Serious ya. Ndio mimi bado naendelea kufikiria hiyo siku ya nani itakuwaje, hiyo siku ya harusi. Nikaambiwa mbusu baby itakuwaje? Maana ni twiga atakuwa kasimama na nyani, haleluya. Na pia wenye sema confidence bwana, mimi kuanzia nani, yani hiyo siku yangu ya harusi na bibi na kuendelea, hamna kitu nitakuwa najisikia vizuri ama nitakuwa na confidence nayo. Kama kwanza baby nitahakikisha nimemweka, nitakuwa namweka kwenye simu yangu wallpaper. Ukimwona mtu amemweka baby wake wallpaper, very beautiful. Mtoto anaita mzuri. Sasa kuna wengine